Mwenge wa Uhuru unaendelea na mbio zake ambapo leo Agosti 12 umewasili katika halmashauri ya manispaa ya Singida kutokea katika wilaya ya Singida DC. Mara baada ya kuwasili, kaimu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2022 kitaifa Bwana Emmanuel Ndege Chacha akatoa maelekezo kwa shirika la umeme TANESCO kuhakikisha linaunganisha katika vyumba vya madarasa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anatupenda sana, na ndio maana ameleta pesa zinazotokana na Uviko 19 kujenga madarasa mawili kwa ajili ya wanafunzi wetu waweze kupata elimu iliyo bora. Ndugu zangu, katika ukaguzi ambao umefanywa na Mwenge wa Uhuru, mradi ni mzuri sana, na Mwenge wa Uhuru unaelekeza yafuatayo: hakikisheni mnafanya wiring kwenye majengo haya yote ndani ya siku 5. Mwenge wa Uhuru unaelekeza TANESCO wao tayari wameshaweka umeme, ili wanafunzi hawa wanaosoma katika shule hii wao wanaona umeme waweze kufurahia nchi yao. Mwenge wa Uhuru uko tayari kuzindua mradi wa vyumba viwili vya madarasa. Mwenge wa Uhuru nawapongeza sana wananchi wa Maka kwa kazi nzuri mlioifanya. Mmeweza kujenga vyumba vinne vya madarasa. Kati ya hivyo vyumba vinne, vyumba viwili tayari mmeshavikamilisha. Hongereni sana na endeleeni na moyo huo huo ili tuweze kujenga taifa letu, taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndugu zangu, vile vyumba viwili ambavyo vimebaki, nimeambiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mkurugenzi kwamba vile vyumba sasa watavimalizia kama halmashauri kwa kutumia mapato yao ya ndani. Hakikisheni mnatekeleza kwa wakati ili tuweze kumaliza haya madarasa wanafunzi waweze kusoma. Lakini ndugu zangu, pia Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anatupenda sana wana wa Maka. Ameleta pesa nyingi milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Ndugu zangu, kazi iliyobaki ni kuhakikisha tunatunza hii miundombinu ambayo inatolewa na pesa nyingi na Mheshimiwa Rais. Kama mlivyosikia Mheshimiwa mbunge amezungumzia miradi mingi sana ambayo Uhuru umebaini mambo machache na ni maelekezo ambayo inatakiwa tekelezwe kwa wakati ili shule yetu iweze kuwa na ubora zaidi. Mambo ambayo Mwenge wa Uhuru umeyabaini katika ukaguzi wetu, kwanza kabisa katika swala la skimming, hakikisheni mnapokuwa mnajenga majengo kabla mjapiga rangi, ni vizuri mkafanya skimming ili majengo yetu yaweze kuwa na uimara na kuonyesha na ubora. Vile vile ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru unaagiza au unaelekeza TANESCO baada ya kuwa hawa wameshafanya wiring, kwa maana mkurugenzi katika shule hii, hakikisheni mnaleta umeme ili wanafunzi waweze kusoma. Tunategemea kuwa watapata kompyuta na vifaa vingine ambavyo vinatumia umeme.
Meneja wa TANESCO mkoa wa Singida akaeleza jinsi alivyopokea maelekezo hayo.
Mhandisi Florence Mwakaseje, meneja wa TANESCO mkoa wa Singida. Mkimbiza mwenge kitaifa ametoa maelekezo ya kufikisha huduma ya umeme katika shule ambazo siku ya leo zimetembelewa na Mwenge wa Uhuru. Kwanza kabisa ametoa maelekezo katika shule ya Mwembe Moja ambako ameagiza ndani ya siku 5 tu tumefikisha huduma ya umeme. Sisi kama TANESCO tumejipanga na eneo lile tayari tulishasambaza muundombinu, transformer ipo pamoja na miundombinu ya nguzo ipo karibu. Tutashirikiana na mkurugenzi wa manispaa ili aweze kufanya huduma ya maombi ili tuweze kumfikia ndani ya muda wa siku 5 kama jinsi agizo lilivyotokea. Tutajitahidi kufikisha huduma ya umeme kabla ya hizo siku 5. Lakini pia tumefika kwenye shule ya sekondari ya Uhamaka, pia kumetoka maelekezo ya kufikisha huduma ya umeme kabla shule haijazinduliwa rasmi. TANESCO tumejipanga, tulishaanza kusambaza miundombinu, nyaya pamoja na nguzo tayari zipo na tunategemea kufunga transformer wiki ijayo.